Zitakavyotumiwa kuendeleza elimu ya chuo kikuu. Shadrack Miti, KTN News.
Na tukivuka mipaka hadi nchini Tanzania ni kwamba wanawake ni miongoni mwa waliojitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi mkuu ujao wa Oktoba 28 nchini Tanzania, ikiwa ni kwa mara ya kwanza wanawake wengi kujitokeza kutafuta ridhaa ya kuongoza taifa hilo la Afrika Mashariki. Mwanahabari wetu wa Tanzania Rajab Hassan amekutana na mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya chama cha upinzani cha ADC Queen Cuthbert Sendiga, na taarifa ifuatayo inachambua kwa kina changamoto zinazokabili kundi hilo dogo katika siasa.
Wanawake ni wengi miongoni mwa idadi ya watu wa Tanzania. Wanafanya asilimia 51.1 ya idadi ya watu wote kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS. Hata hivyo, kwa miongo kadhaa iliyopita ni wanawake wachache walioonekana katika majukwaa ya siasa. Kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa Oktoba 28 mwaka huu, wanawake wameruka vihunzi. Chama cha Demokrasia Makini na pia ADC wanasimamisha mgombea wa urais. Bendera ya Alliance for Democratic Change ADC inapeperushwa na mwanamama Queen Cuthbert Sendiga.
Ni msukumo wa kutaka kuona kwamba Tanzania inaingia kwenye uwanja mwingine wa maendeleo yaliyotukuka kwa jamii nzima ya Mtanzania kupitia mwanamke. Kwa hiyo huo ni msukumo ulionifanya nione kwamba nina kila sababu ya kuingia na kugombea nafasi hii kubwa ili niweze kuwaletea Watanzania mabadiliko ambayo wanatamani kuyaona.
Unaingia katika uchaguzi wenye ushindani mkubwa na ushindani unatoka kwa jinsia ya kiume. Wewe mwanamke, wanawake wa Tanzania wategemee nini hasa kutoka kwako?
Wategemee kwamba safari hii wamepata kiongozi ambaye ni mama, kiongozi ambaye ni mwadilifu, anayefahamu namna njema zaidi ya kuitunza jamii na familia haswa hii ya Mtanzania. Uongozi wa mwanamke huwa hauna mashaka.
Hadi sasa takribani vyama 16 vimechukua fomu za uteuzi kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Wanawake ni wawili na wagombea wenza takribani wanne, huku chama kikuu cha upinzani Chadema wanawake 35 wamejitokeza kugombea ubunge. Hatua hii inatajwa kuwa mwanga katika siku zijazo, ikizingatiwa nafasi ya ushiriki wa mwanamke katika siasa inaongezeka, huku mwaka 2015 historia imeandikwa kwa mara ya kwanza Tanzania kuwa na makamu wa rais mwanamke, Mama Samia Suluhu Hassan wa CCM. Wanaharakati wa haki za wanawake nchini hapa wana jukumu leo na kesho kuweka usawa katika ngazi mbalimbali za maamuzi.
Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha jamii kuondokana na zile mila potofu kwamba mwanamke hawezi kuwa kiongozi, ili kusudi waweze kuwachagua wanawake. Lakini pia katika wanawake hao wenyewe, sisi WiLDAF tunaendelea kuwapa mafunzo ya mbinu mbalimbali na mikakati mbalimbali ya kushinda uchaguzi, ili kusudi wanapokwenda katika jamii wao wamebeba ajenda ambazo zinakwenda kuuzika katika jamii.
Utafiti wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wanawake wa mwaka 2019 unathibitisha harakati za wanawake zinadhoofishwa na mfumo dume ndani ya vyama.